Huu ni moyo wa mwanadamu.
This is the heart of a man.
Shetani anautaka
And Satan wants, and also God want the same heart.
na Mungu anautaka. Yaani hapo ulipo, shetani ana shida na hicho kichwa chako,
Where you are, Satan has got no problem with your head.
ana shida na huo moyo wako, ana shida na huu moyo ambao ndio alama ya ibada.
Satan wants your heart must out. Is concerned with the heart, which is an icon of worship.
Na ndio maana moyo ukikamatwa,
That's why when your heart is captured, your worship also is corrupted.
ibada imekamatwa.
In order to dwell in,
Ni kweli tuko kwenye dunia ambayo ina vita,
truly you are in the world that has got battles,
na lazima tuwe hodari katika mioyo yetu, lakini lazima tujue kwamba uhodari ni pamoja na uwezo wa kusamehe, sio uwezo wa kupambana.
and you have to be strong in your hearts. But you must know that being strong is also ability to forgive.
Mungu anautaka huu moyo,
So God wants this heart.
shetani anautaka huu moyo.
Satan wants the same heart.
Now angalia,
Sasa, see,
unaporuhusu uchungu,
when you allow bitterness,
ghafla kamoyo kako kanakuwa namna hii. Unaona moyo ulivyo?
you see the way the heart is.
Chura,
A frog, a serpent,
nyoka, chui, tausi,
peacock,
kila kitu utakikuta hapo.
everything is there.
Yaani ni pale ambapo adui amefanikiwa kuukamata moyo wako chapu. Unapoamua kuruhusu nuru ya Kristo na neno la kweli lenye kusafisha moyo,
When now you allow the light of Christ and the true doctrine that cleanses the heart,
hasira inakimbia.
anger runs out.
Hapo kila mnyama naweza nikamfundisha chura ana tabia gani, nyoka ni nini, chui ni nini, tausi roho ya majivuno, majivuno, mbwa tamaa, mbwa tamaa, mbwa tamaa, nguruwe uchafu wa kila namna, nishasema, na mafundisho ya uongo.
I can show you the character of each animal. Dog, lust. Pig, filthy. Our false teaching.
Kuna watu ambao ukianza kuwahubiria wanasema hata Mungu si tunamjua.
Some people, when you preach them, they say, even us, we know God.
Nguruwe, sifa za nguruwe hizo.
The pig, the character of pig.
Biblia inasema mkimwaga lulu zenu katikati ya nguruwe watazikanyaga kanyaga, alafu watajeuka waanza kuwashambulia. Tuna nguruwe wengi katika hizi nyakati za mwisho.
We have a lot of swine.
They are fighting the truth by truth itself. Wanashindana na kweli kwa kweli yenyewe. Baadaye huyu ndo Mkristo sasa aliyekaa vizuri na Bwana.
Later, now this is an upright Christian.
Moyo
The heart
unatawaliwa na Roho Mtakatifu.
is now governed by Holy Spirit.
Aisee, huyu mletee hata nini? Wewe mletee chochote.
To you bring to him anything.
Anajua ya kwamba Mungu wake ni muweza.
He knows that he is God, is able,
Mungu wake anatosha.
is God, is sufficient.
Amani ya moyo iliyo ndani yake sio ya kawaida.
The peace of the heart is not an ordinary one.
Niwakumbushe wazee wetu wa zamani, sio kwamba walikuwa wapiti mahali pagumu,
Let me remind you, our people of old, it's not that they never passed through situations,
lakini hawakuruhusu mioyo yao kulemewa,
but they never allowed their hearts to be overburdened.
hawakuruhusu mioyo yao kuharibika.
They never allowed their hearts to be corrupted.
Walikuwa ni wepesi sana kuomba msamaha,
They were quick to ask for forgiveness.
walikuwa ni wepesi sana kushukuru.
They were quick to give thanks.
Kanisa la nyakati za mwisho
The church of the last days
halijafungamanishwa na toba,
is not connected with repentance,
halijafungamanishwa na shukrani,
is not connected with thanksgiving.
halioni kama kuna kitu Mungu amefanya kwao.
Does not see there is anything God has done to them.
Kama kuna sababu kubwa ya kushukuru Mungu ni kushukuru kutoa rehema zake kila siku asubuhi.
God told me, if there is anything to thank God, it's thanking God because He gives His mercies every day in the morning.
Kuna watu mko hapa, kilichosababisha mshinde sio maombi mlioomba.
Some of you,
It's because of his mercy.
what makes you to prosper is not your prayers. Ni kwamba tu rehema zake.
Kuna watu mko hapa, kilichosababisha muwe hivyo mlivyo sio sadaka mlizotoa. It's a mercy of God.
Some of you, the way you are right now is not your offering. Ni rehema za Mungu.
Huu moyo wa huyu mtu
The heart of this person,
ukishaachana na kila aina ya takataka na mabaya,
when it has stopped everything, every garbage and every wickedness.
na haya maroho huwa hayaendi mbali, huwa yanakaa pembeni, anasema ngoja tuangalie kama atatoa nini mlango tena.
And these spirits don't go far. They just look around, see.
One among of things I can remind you, Satan never give up.
Jambo moja ni kukumbusha kwamba shetani huwa hakati tamaa.
Ukimshinda sasa hivi usipige vigelegele.
If you win today, don't ululate.
Hujamshinda mpaka umeingia mbinguni.
You have not overcome here until you make heaven.
Is until you see Jesus.
Mpaka unapomwona Yesu.
Ndio maana maandiko anasema ajizaniaye kwamba amesimama na aangalie sana asije akaanguka.
That's why the Bible says, whoever thinks he has stood, be careful not to fall down.
Mimi nimejifunza nikagundua kwamba kuanguka ni rahisi kuliko kusimama.
I've learned and discovered that falling is so simple than standing up.
Wewe so baada ya muda
You, have after some time,
unafika kiwango hichi.
they reach at this dimension.
Ukifika kiwango hichi ndio Mungu anakuamini na upako,
When you reach this dimension, God trusts you with the plans.
anakuamini na macho ya roho na karama.
He gives you spiritual eyes and gifts.
Mahali ambapo Jesus is full crucified in your heart.
Yesu amesulubiwa katika moyo wako.
You choose to be a what we call, you are led by the Holy Spirit. The fire of the Holy Spirit is around you. The fire, moto wa Roho Mtakatifu uko ndani yako. Cheni unaoiona ule mnyororo manake umefunga kwenye mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Alafu taa unazoziona zinatafsiri kila kitu. Vazi unaoliona pale is a garment of righteousness as you see there.
Amen.
Na you are partaker.
Amen.
He is full in your heart.
Amen. Kwa hiyo yeye amejaa kwenye moyo wako.
Then
Kisha
the Holy Spirit is around you.
sasa Roho Mtakatifu amekuzunguka.
The Father, the Son.
Baba, Mwana,
Your heart is full God.
moyo wako sasa umejaa Mungu tu.
That is when we have people who are godly heart. Yani wana moyo wa Mungu.
Hapa ndio watu wenye moyo wa Mungu.
Yani usiti hata kumwachia kanisa, maana anachotaka yeye ni Mungu tu, hata hana shida ya pesa.
The heart of God.
If you have a God's heart,
Kama una moyo wa Mungu,
only what you need is God to be happy, not men's.
ambacho unahitaji ni Mungu tu afurahi, sio watu.
All what you need is God to be glorified, not self-glory.
Unachohitaji tu ni Mungu atukuzwe na sio utukufu binafsi.
If you have godly heart,
Kama ukiwa na moyo wa Mungu,
all what you need
kile ambacho unahitaji ni kumwona yeye Mungu akitukuzwa.
is to see him glorify. The heart of God.
Moyo wa Mungu.
That was a Davidic heart.
Huo ulikuwa ni moyo wa Daudi.
Davidic heart.
Ni moyo wa Kidavid.
Moyo wa Daudi.
The heart of David.
Anasema niende wapi nijiepushe na uso wako?
Where shall I go to avoid your face?
Nikienda jehanamu upo, kuzimu upo, duniani upo.
If I go to hell, you are there. On earth you are.
Moyo wa Daudi.
The Davidic heart.
Moyo wa Daudi. Ukifika kiwango hichi
When you reach this dimension,
mbinguni wewe umefika.
heaven is assured for you. Christians, you see this diagram?
Unaona hii picha eh? Manake Satan is still hunting
Inaonekana shetani bado anawinda
na mawakala zake kuujeruhi moyo. Unaona?
with all the agents to wound the heart,
Na tausi yuko karibu kuingia.
and also the peacock is about to enter.
Au uoni ndani moyo Yesu amejaa, si ndio?
Inside there is Jesus, but see surround around.
Lakini angalia huku pembeni. Do you see? Satan have never give up.
Shetani huwa hakati tamaa.
He say, ah, ah. Mwingine ameshika na kisu kabisa, wanadamu hawakujeruhi. Kazi
Someone has taken a knife to stab.
unaanza uchumba na mtu,
You begin a relationship with somebody.
ghafla unafunga na kuomba,
Suddenly, you fast and pray.
na yeye anasema nimeomba.
And he says, I prayed.
Baada ya muda kichaka alichoingia ujui,
After some time, when they disappear, you don't know.
ametumwa kuujeruhi moyo.
It's sent to wound your heart.
Unaanza urafiki na mtu,
You start friendship with somebody.
wanakuja kirafiki, unawaamini, unawapa nafasi ya karibu,
They come as friends. You trust them as friends. You give them a close chance.
unawaheshimu.
You respect them,
Kumbe wametumwa kuja kuujeruhi moyo.
not knowing they are sent to injure your heart.
Wanangoja tu wakati wa aibu wa kudhalilishe.
They are waiting only at the opportune time to shame you.
Na nimekuwa nasema kila wakati,
And I've always said,
usitafute watu sahihi kama wewe sio sahihi.
don't seek the right man when you are not right.
Tafuta kuwa sahihi kwa watu.
Seek To be right to men.
Na Mungu aonaye sirini atakuletea watu sahihi.
And the God who sees in secret place will bring you the deserve.
Hii picha inaonyesha ingawa Bwana ametawala moyoni mwako,
So this picture shows, although the Lord is reigning in your heart,
lakini shetani hayuko mbali.
but Satan is not far.
Lakini kama umenotice, jicho moja linaona lingine halioni.
If you notice, one eye sees, the other one is not.
Angalia hapo uso. Have you seen?
Umeona pale,
One eye open, one eye closed.
kuna jicho moja limefunguka.
Ni mahali ambapo unaanza kuishi maisha ya machale machale.
Is a point now you are living the life of somehow
You are not again fooled to God.
haujajaa kabisa kwa Mungu.
Inaonyeshwa ilivyo hatari ukishamruhusu shetani.
It shows how dangerous it is when you allow Satan.
Angalia kinachofuata.
See what comes next.
The throne.
Mapinduzi.
The throne. Enzi ya shetani inakaa ndani ya moyo wa mtu.
So the throne of Satan now dwells in your heart.
Ndio maana Biblia inasema mtu aliyeonja neema ya Mungu akiharibika anakuwa mbaya kuliko alivyokuwa mwanzo.
The Bible says the one who has tested the grace of God and corrupted, they become worse.
Leo Roho wa Mungu ananisisitiza sana nizungumze na kusisitiza sana about the heart alignment.
Today, Holy Spirit make me to emphasize about mwelekeo wa mioyo.
Shetani anakuja anafanya kikao,
Satan comes and make a council.
anatawala na viumbe vyake na tabia zake.
He reigns and his creatures and his character.
Malaika, Roho wa Mungu anaondoka, ndio kama unavyoona.
The Spirit of God goes away.
Roho Mtakatifu anaondoka, malaika anaondoka, Satan now take over.
Holy Spirit leaves. The angels also leave. Now Shetani anaketi.
Hapa ndo unaanza kuwa mlevi na uko ndani ya kanisa.
This way you become a drunkard in the church.
Hapa ndo kuna tabia zinaanza kuwa na unaanza kuwa mwasherati, mzinzi.
Now you see, you become an adulterer and a fornicator.
Usikie hata kuhukumiwa. Mimi sikatai watu wanaweza kuanguka, lakini watu lazima wagundue kwamba ukiona una entertain maanguko ulionayo na utengeneze na Mungu, umeamua kuwa agent katikati ya watu.
When you see you are falling and you are not reconciled with the God, that means you decide to become the agent.
What Satan will make easy is to kill you.
Hivyo shetani itakuwa rahisi kukuua.
Manake anachotaka usifike lengo la kutubu.
That means Satan does not like you to come to the level of repenting.
Yaani kazi ya shetani kuhakikisha kwamba you never reach a dimension of repentance.
Satan makes sure that hutafika kiwango cha kufanya toba.
Then he will come quickly to kill you.
Atakuja haraka sana akuue.
Niliwahi kuwapa ushuhuda wa dada mmoja aliwahi kuja akaokoka.
I once gave a testimony of one lady who was born again.
Alikuwa anafanya kazi bar.
She was working in a pub.
Sasa akaokoka.
Now, she was born again.
Kaanza kumtrain, akawa anakaa kanisani anaomba.
So she began to attend a mentorship and being trained, was in the church.
Nafikiri unajua ule wokovu wa kwanza. Yaani waga mtu akifungua, na mimi natamanigi sana mtu anayeokoka uhodi sana ile neema, yaani ile ya kwanza, ile raha unaoisikia. Naomba nikwambie kama uko hapa bado hujapoteza hicho kitu, usisubutu kukipoteza, maana ukipata oh.
If you are here and you have not lost that first joy of salvation, keep it. Because once you lose it, getting it again is hard.
Waulize waliowahi kupoteza wakuambie gharama ya kukipata.
Ask people who lost that and they'll tell you the price to restore it back.
So mwanzo anaomba, anasoma neno,
In the beginning, she was praying, reading the scriptures.
alishazoea hela, alishazoea, lakini akaamua kujifisha kwa ajili ya Bwana.
She was used to money and everything, but she decided to sacrifice herself to the Lord.
Baada ya muda nafsi jua wakampataje, wakaanza kumshawishi, akataka kuondoka.
After some time, she was now persuaded to leave.
Nikamwambia wewe Bwana ananiambia muda wako wa kuondoka bado.
I told her, the Lord is telling me your time to live is not yet.
Bado hujawa imara bado.
You are not yet strong.
Kuwa na bidii haimaanishi umeishajua. Umesikia nilichosema?
Working hard does not mean
Umenielewa nilichosema? Kuwa na bidii haimaanishi umeshajua
that you have known already.
au haimaanishi
Does not mean
umeshashinda.
you have already overcame.
Tukamsihi sana, nikamwambia na mchungaji aongee naye, baadaye akatoka.
So I urged her a lot and also asked the pastor to talk to her.
One week later we heard she go back to the drunkenness.
Wiki moja baadaye tukasikia kwamba amerejea katika ulevi.
One week later we heard he was killed.
Wiki moja baadaye tukasikia Alikuwa ameuawa.
Sijui walikuwa wanafanya nini na mtu akanyanyua kisu akamchoma cha moyo. That's how a lady die.
I don't know what happened, but someone, they had a conflict and someone raised a knife and stabbed her. She killed, she died.
Unaporuhusu moyo wako adui auharibu tena,
When you allow your heart, the enemy, to injure it again,
uwe na uhakika na kuandaa kwenda kufa.
be assured he prepares you to die. This diagram, the one who is born again.
Huyo aliyeokoka sasa Yesu anatawala,
So Jesus reigns,
chepeo ya wokovu, upanga wa Roho, sadaka, sadaka za kutosha, mkate ambao ni neno la Mungu, Yesu aliyesimama.
and the helmet of salvation, the sword of our spirit, sufficient offerings, bread that is the word of God. Jesus,
Lakini samaki unaoona ni alama ya kushuhudia wengine, maana yake anavua pia.
fish is the mark of testifying to others, witnessing others.
Wewe usema uko hapa ndani ya kanisa hujawahi leta mtu yoyote, wewe sio mshirika, wewe sio mwongofu.
So don't be in a church you bring no one.
You can never become if you're a believer you must bring other fish.
Ukiwa unaamini lazima walete samaki wengine.
Chana na watu wanakaa ndani ya kanisa. Yaani wewe ulishuhudia ukaja, alafu baada ya wewe kuja umekaa tu unasema na kichomi cha hapa,
You are witnessed and you come. After you come, you say, I've got this constriction, this side, the problem of my leg, economy is not straight.
kichomi cha hapa, tatizo la mguu baba, uchumi haunyooki. Hujaja kanisani uchumi unyooke.
You are not come to church to straighten your economy.
Umekuja kuhakikisha ya kwamba unaendea na kuvua wengine kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
You are to make sure you are come to church so that you can go and fish others.
Kuna mambo unapambana nayo ambayo sio ya lazima.
There are things you are fighting with that are not necessary.
Kwa mfano niliwahi kuambia, ukienda ukamhubiria mtu mmoja akaokoka,
For instance, I once told you, if you go to preach to one man, get born again.
akakaa mfano hapa kanisani hivi, huyu mtu anapoendelea kumuomba Mungu,
And being in the church just like this. When this man continues to ask God,
sauti yake inasikika pamoja na sauti yako.
his voice is heard together with your voice.
Yaani saa Mungu anamjibu yule mtu, huwa Mungu anajiuliza nani alimshuhudia huyu?
The moment God answers that person, God asks himself, who witnessed this?
Maana yake mbinguni kuna rekodi ya kila kitu, ikiwepo na rekodi ya waongofu wapya na waliowaongokesha.
In heaven, there is a record for everyone, including new converts and those who converted them.
Nataka ujiulize hapo ulipo, nani umemleta kwa Yesu?
I want to ask you where you are. Who did you bring to Jesus?
Sijasema nani umemleta kwa Dani,
I'm not who you brought to Daniel.
sijasema nani umemleta kanisani,
I don't say who you brought to church.
nani umemleta kwa Yesu?
Who you brought to Jesus.
Moyo unaambatana pia na samaki unaowaona hapa,
The heart is connected with the fish, you see.
manake kuvua wengine.
That means fishing others.
Unaona kanisa, yaani unafika mahali mpaka leo unajilazimisha kuja kanisani.
You see the church. You come to a point, you drag yourself to come to church.
Yaani moyo ulikuwa mzito.
Oh, my heart was heavy.
Ilikuwa bado kidogo tu nisiende kanisani.
It was a small bit, slightly, I would not come to church.
Yaani nilijisukuma.
I just forced myself.
Shuhuda kama hizo nikikusikia unatoka kwenye hili kanisa nishakufukuza moja kwa moja.
This kind of testimonies you give this church, I throw you out.
Shetani alikuwa anataka kunizuia nije kwenye hii ibada.
Satan wanted to stop me from coming to this service.
Yaani nilikuwa na moyo mzito.
I was thinking, I was heavy in my heart.
Mzito. Is a sign you are not committed to God.
Ni alama kwamba haujajizatiti kwa Mungu.
Your heart is not aligned to God.
Moyo wako hauna mwelekeo wa Mungu.
Ingawa unaona hapa huyu kashika kisu, hayuko mbali, na unaona amegusa kidogo.
Although you see here, this one is holding a knife. It's not far. It's ready.
Na sio kama unaona hii tone ya damu hapa, manake adui anajaribu kujeruhi.
It's already pinching the heart. The enemy is trying to injure the drop.
Ako ka drop kadogo ako kanaweza kusababisha disturbance ya hivyo vitu vyote.
That small drop of red can cause disturbance of everything.
Umewahi kuona mtu anatoa sadaka alafu anasema watu wanaanza kumwambia anajionyesha.
Do you see someone giving offering, someone saying that one is showing off?
Kuanzia hapo hatoi tena.
From that moment, the man does not give again.
Umewahi kuona mtu anatoa sadaka anaambiwa anajikuza, anajionyesha, anataka cheo kanisani.
Someone is giving offering, they say is showing off.
Manake kale kajeraha kadogo kanaondoa ibada, kanaondoa sadaka.
That small wound remove worship.
Kuna watu wameacha ibada, wameacha makanisa, wameacha utumishi kwa sababu tu ya kajeraha kadogo kadogo.
So, some people quit church when bitterness gets chance.
Uchungu unapopata nafasi. Kwa hiyo angalia huo mkono ulivyokaa.
So, see that how the hand is.
Manake ni we are ready to attack your heart.
Tuko tayari kujeruhi moyo wako.
Unaona huu mkono ni kazi ya shetani kila siku, watu wa Mungu.
So do you see that hand?
Ingawa Yesu ametawala moyo wako na hivi vyote vipo moyoni mwako, lakini I will hurt you. Just as a little heart can destroy everything you have been creating in your life.
Jeraha dogo linaweza kuharibu kila kitu ulichojenga katika moyo wako.
Then
Kisha
wewe ambaye siku utaondoka mara ya mwisho duniani hapa
the one who live last on this earth.
ukiwa umelikumbatia neno la Mungu mpaka mwisho,
So you have embraced the word of God to the utter.
utakuwa kama Stefano.
You'll be like Stephen.
anayesema
who says,
namuona Yesu akiwa amesimama.
I see Jesus